Halo, shalom. Siku moja nilikuwa kazini, mimi pamoja na wenzangu anyway. Kwa hiyo tukaletewa mgonjwa. Mgonjwa huyo alihitaji kuwekewa damu kutokana na tatizo au na ugonjwa aliokuwa nao. Kiwango chake cha damu kilikuwa kimeshuka sana kiasi kwamba asingewezekana kupona bila kuwekewa damu. Jambo la ajabu, yule mgonjwa kutokana na imani yake aliyokuwa nayo kwa Mungu na misingi yake ya imani yake kwa Mungu, ambaye mimi nasema ile imani haikuwa sawa, haikuwa sawa kabisa. Basi huyo mgonjwa akaweza kukataa kuwekewa damu. Kwa hiyo ilitupa kazi kubwa sana, mimi pamoja na wenzangu, kumshawishi, kumfundisha, kumwelekeza ili kumuondolea ule ujinga aliokuwa nao. Samahani, nasema ni ujinga. Hata Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa maana ya maarifa ni ufahamu. Kwa yule mtu alikuwa na ujinga huo ulioambatana na imani yake au uliotokana na imani yake. Kwa hiyo ilitugharimu kidogo. Kwa bahati nzuri tulimshawishi, tukamfundisha na kumwelekeza, akatuelewa, tukamwekea damu. Kwa muda ambao haukuwa mwingi, siku ambazo zilikuwa nyingi, yule mgonjwa aliweza kupona, akarudi nyumbani akiwa salama. Unaona? Lakini baadaye nikagundua kwamba tatizo halikuwa la yule mgonjwa. Tatizo lilitokana na msingi wa imani yake aliyokuwa ameupata kutoka kwa kiongozi wake au viongozi wake wa kiimani. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 16 kwamba watu wangu, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini Isaya 9:16 anasema hivi, waongozao watu hawa ndio wakoseshao, na hawa wanaoongozwa na watu hao wameangamia. Kwa hiyo hapo nyuma nimesema kwamba, nimeuliza kama swali hapo nyuma, fuatilia clip zangu hizi. Nimeuliza kama swali kwamba je, wajua kwamba uponyaji au huduma za kimediko au za kidaktari ni mojawapo ya uponyaji wa kimungu? Kama umefuatia utaliona hilo swali. Kwa hiyo nililenga niliuliza swali hilo kama utangulizi ili baadaye niweze kuendelea na mazungumzo haya. Kwa hiyo kuwa makini sana na misingi mingine ambayo inakinzana na mapenzi ya Mungu kwako. Vinginevyo utajikuta unaenda mbinguni kabla ya wakati wako. Unaweza ukaenda mbinguni kabla ya wakati, au usiende mbinguni kwa sababu ya huo ujinga, au usiende mbinguni kwa sababu ya huo ujinga. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi kupitia mifumo mbalimbali, njia mbalimbali na watu mbalimbali. Huduma ya kimediko ni huduma ambayo sio ya shetani, ni huduma ya kimungu. Mungu amekasimisha madaraka, amekasimisha akili na ufahamu kwa mwanadamu. Unaona? Ili mwanadamu pia aweze kumhudumia mwanadamu mwenzake, lakini huo pia ukawa ni mojawapo ya mfumo wa kimungu wa uponyaji. Endelea kufuatilia, nitazungumza mengi ambayo nimeshayaona katika huduma ya kimediko, huduma ya tiba, alafu na changamoto ambazo nimezikutana nazo kutokana na watu wenye imani za namna hiyo. Usiwe na imani ya namna hiyo. Oh, siwezi kutumia madawa, siwezi kumeza vidonge, siwezi kufanya fanya hivi. Nimewaona wengi wakidai hivyo kwa misingi ya imani zao, lakini baadaye wanawaleta mzega mzega hospitalini. Nimewaona wengi wanaletwa mzega mzega hospitalini. Siwezi kupata dawa, siwezi kumeza dawa mimi hata nikiugua, siwezi kuwekewa damu. Nimewaona wengi, lakini wewe usiwe miongoni mwao. Tutaendelea na mazungumzo haya, nikupe shuhuda mbalimbali ambazo nimeziona kutokana na misingi mibaya ya imani za watu. Shalom. Amen.